Mtazamaji wa TBConline ambao unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi chetu cha magazeti yetu leo. Kibanda chetu ni kile kile, eneo letu lile lile, mkabala kabisa na mataa ya hapa Bamaga. Leo tunakuletea basi kile ambacho yamejiri katika magazeti yetu ya leo Julai 25. Kumbuka kwamba leo ni siku ya mashujaa, kwa hiyo kuna mengi ndani yake, lakini kumbuka vile vile katika story ambazo zimetrendi sana ni kuhusiana na dhahabu na fedha ambazo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amezipokea. Tuone kwenye magazeti kuna nini siku ya leo. Tuanze na gazeti la Uhuru ambalo linapatikana hapa katika kibanda hiki. Mangula awachana kweupe walioanza kujipitisha ubunge, linaandika hivyo katika habari ya juu kabisa. Lakini habari ambayo imebeba gazeti hili nasema haijapata kutokea, serikali Kenya yarudisha Tanzania dhahabu iliyoibwa ya mamilioni. JPM Kenyatta wateta live kwa simu wakubaliana mazito. Naona kuna habari picha hapa ikimuonesha JPM Rais John Pombe Magufuli akihesabu vipande vya dhahabu, yani mwenyewe katoka pale na kuanza kuhesabu vile vipande vya dhahabu pamoja na waziri wa madini hapa namuona Waziri Kabudi pamoja na waziri kutoka kule nchini Kenya, balozi huyu. Basi ndivyo hivyo, lakini vile vile TIC kujinadi mkutano SADC, michezo kina Kagere Kindoki waikuna serikali, ukurasa wa 24. Zahera anena, ukurasa wa 24 ni katika masuala mazima ya michezo. Mkutano wa wakuu wa SADC bado siku 14, ndivyo hivyo. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, unasema Muhimbili Moi mguu sawa mkutano wa SADC. Simu ya Magufuli kwa Uhuru yaibua mazito. Kuna habari picha hapa ikionyesha tuite kama matranka hivi ama masanduku yale ambayo yamebeba fedha pamoja na dhahabu ikiwa anaingia nchini Tanzania. Na hapa tunamuona Rais John Pombe Magufuli pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wakizungumza kwa njia ya simu. Ni picha tu ambayo imewekwa kuashiria kwamba walikuwa wanaongea katika njia ya simu. Dili mpya za biashara Tanzania Kenya zaanikwa. Habari zaidi ni ukurasa wa 3. Jipatie habari leo ili uweze kuona kile ambacho kimejiri. Jenista agiza ustawi vyama vya siasa. Bosi TPDC alivyogoma kusaliti nchi. Habari ukurasa wa 3. Kocha Kenya ayofia Stars ni Julai 28 pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini vile vile katika fikra ya kinifu Mtanzania Alhamisi ya leo imeandika wapiga dili 12 wa dhahabu wadakwa waliunda mtandao haramu wa kutorosha madini. JPM ashangaa madini kupita Mwanza, Kilimanjaro na kukamatwa Kenya. IGP aomba radhi, asema sasa imetosha. Nemkinao kelele za baa zinaathiri nguvu za kiume mimba. Yote hayo utapata katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa 3. DC Sabaya atuhumiwa kwa rushwa akana. Ukurasa wa pili unaweza kuona habari nzima hiyo. Katika gazeti la Mwananchi leo limeanza na habari kubwa kabisa, Dr. Bashiru alivyopita katikati makundi CCM, lakini DPP aeleza jinsi dhahabu fedha zilivyorudishwa kutoka Kenya. Habari picha inamuonyesha Rais John Pombe Magufuli akihesabu vipande vya dhahabu vilivyokamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, Kenya. Ndivyo hivyo, pamoja na yupo pale balozi wa Kenya, balozi wa mambo, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Balozi Monica Juma akikabidhi mzigo huo. Mwenyekiti wa kazi wakimbia nyumba wakihofia polisi. Sampuli za mabaki ya Naomi zatua ofisi ya mkemia. Nyumba za ibada, burudani, baa zinunue vifaa kudhibiti kelele. Huo ni wito. Jamii, baba binti wa miaka 8 washikiliwa tuhuma za mauaji. Hiyo ni gazeti la Mwananchi. Katika michezo, serikali yapigilia msumari uwekezaji Simba Yanga. Mfanyabiashara mtuhumu DC Hai masuala ya Arusha amjibu ni upuuzi. Katika upande wa michezo naona hapa ikimuonyesha kiungo wa Arsenal Joe Willock kushoto na mchezaji wa Real Madrid Dan Carvajal wakiwania mpira katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa FedEx Field, Maryland. Basi ndivyo hivyo mtazamaji wetu wa TBConline ambaye unaendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe YouTube channel ya TBConline ili uweze kupata habari mbalimbali. Na tunamwacha basi ndugu yetu na akiendelea na shughuli baada ya kupitia magazeti yetu ya leo siku hii ya leo Alhamisi ya Julai 25, 2019. Mimi ni Hamisi Olela, Bob D, Bob Danta, nyuma ya kamera alikuwepo Salum Maganga. Asante kwa nasi na endelea kutazama TBConline.